Saa chache baada ya kufanya mahojiano na kituo kimoja nchini, matamshi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuhusu kesi za mabwawa ya Kimwarer na Arror yamemweka matatani.
The question was whether the deputy president was in the file, and I said very clearly that he was not in the particular file that is before court.
Haji alidokeza kuwa naibu rais William Ruto hajahusishwa katika kesi za Kimwarer na Arror na hivyo amedaiwa anaegemea upande fulani wa kisiasa. Hata hivyo, amepuuzilia mbali madai hayo.
I was being factual. If evidence is brought on anybody, as ODPP we will be ready and willing to prosecute. What matters is what is in the file, and once the file is brought with the evidence, the requisite evidence, then we will deal with it. Where individuals have been accused, I think it is up to them to defend themselves and clear themselves of any accusations that are there.
Aidha, amesema kuwa kesi hiyo imekawia kuanza mahakamani kutokana na changamoto ya ukusanyaji wa ushahidi. Hata hivyo, ameonya kuwa na ushahidi wa kutosha kuwanasa waliofuja mabilioni ya pesa za mabwawa hayo mawili.
The problem that we had initially was stemmed by the politicians themselves appealing, and we have won each and every hurdle that they have tried to put on our way by way of appeals in court. And it was very clear from the rulings in court that we had the evidence.
Akilalamikia ofisi yake kutengewa fedha kidogo katika bajeti, Haji amekanusha madai kuwa ofisi hiyo sio huru.
If anybody wants to come, let them look at how they can fund us instead of talking about independence. We are very independent, and that is why files can come to us and we can say independently and confidently that there is no evidence and go back and do that investigation. That should tell you how independent we are.
Kuhusu uhusiano wake na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai George Kinoti, Haji amesema Kinoti ni afisa wa ngazi ya chini kisheria na anapaswa kuelekeza malalamishi yake kwa inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai.
I think my relationship should be gauged with the IG. And if there's an issue with the DCI, then the IG will deal with it. And you can ask him that question. I think in the pecking order, I deal with the IG and I direct the IG, and that is in the Constitution very clearly.
Giverson Maina, K24, Nairobi.